Mvutano mkubwa kati ya chama cha riadha nchini na kamati ya olimpiki nchini unatishia kuathiri matayarisho ya timu ya Kenya ya olimpiki. Kamati ya olimpiki imekashifu chama cha riadha nchini kwa kuwashauri wanariadha wa Kenya kutosafiri wiki ijayo kuelekea nchini Uingereza kwa kambi ya mazoezi katika jiji la Bristol.
Hawajawahi kuelezea wananchi ni kwa nini hao wenyewe Athletics Kenya walienda kusign memorandum of understanding na City of ya Bedford, wakiwa wanasema kwamba hiyo ndio itakuwa training camp. Hiyo ndio tunaelewa ndio upinzani inatokea pale.
Mvutano huu unatokana na mpango wa wanariadha wa mita 1500, mbio za mita 800 na 400 kusafiri mapema kufanya mazoezi na pamoja. Mvutano huu unatokana na mpango wa wanariadha wa mbio za mita 1500, 800 na 400 kuelezwa kwamba watasafiri mapema na kufanya mazoezi huko pamoja na kundi la ndondi, masumbwi na uogeleaji, huku wanariadha wakisema kwamba Kenya ni bora zaidi kwa mazoezi yao.
Ningependa kutrain ama kufanya mazoezi hapa Kenya mpaka tarehe 27, siku 4-5 kabla mashindano hilo, ndiposa nguvu itakuwa.
Ni mzuri saa ingine tuwaeleze wachezaji wetu ukweli, na ukweli itaweza kusuluhisha mambo mengi. Tunajua kwamba kuna ushauriano ambaye inaendelea ambaye si ya kawaida.
Hata hivyo, maafisa wa chama cha riadha wamekana madai haya na kusema kwamba ni wanariadha wenyewe ndio wanapinga safari ya mapema kwani hawajakamilisha mazoezi yao. NOC pia imevunja kimya chake kuhusiana na kisa cha mwanariadha Ezekiel Kemboi.
Yale ambaye yamesemwa, yale ambaye tumepata kutoka kwa hiyo mchezaji na wale wengine ambaye pengine wamekuwa naye zinatofautiana, na tungependa kujua hasa ni nini ambaye kilichotendeka.
Haya yanafahamika wakati ambapo Kenya ikipokea rasmi mavazi yake ya olimpiki pamoja na stakabadhi za washiriki wote, huku ikibainika kwamba wabunge kadhaa pia watasafiri kuelekea London kwa mashindano hayo kama mashabiki.